Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi everybody? Are you good? Uko poa, uko fresh kabisa. Mambo yako yamekaaje? Welcome back again katika YouTube channel yetu and big shout out kwa ambao umeendelea kusubscribe and big thanks kwa ambao umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali zilizopita. We have a more story, lakini big story tulionayo ni kuhusiana na Harmonize. Congratulations for Harmonize kwa kile kitu ambacho amekifanya jana. Bwana bwana, tunakuwa tunamzungumzia msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, Bwana Rajab Abdul Ghani, wengi tukimfahamu kama Harmonize. Jana aliweza kuandaa ile hafla fupi ya kuweza kupata iftar na watu mbalimbali, watu mashuhuri, wasanii, viongozi mbalimbali wa serikali, lakini wanasiasa, wasanii wenzake kwa ujumla na hata watu wasiojiweza, watu tofauti tofauti ambao aliweza kuwaalika pale katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam ili kuweza kufuturu pamoja. Ni hafla ambayo ilikuwa nzuri, pongezi kwake. Mwenyezi Mungu atamlipa heri kwa kile ambacho alikifanya. But kuna baadhi ya tuhuma ambazo zimekuja, watu wakimtuhumu kutokuwa na maadili namna ambavyo dini ya Kiislamu inasema, wengine wakisema kwamba amefanya kitu ambacho sio kizuri kulingana na misingi ya dini ya Kiislamu, hakustahili kufanya kitu kama kile. So sijajua kwa upande wako comment yako itasimamia wapi kwa kile ambacho amekifanya Harmonize. Sasa wacha nikuambie, jana tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2019 Harmonize aliweza kuandaa hafla yake, yani hafla ambayo aliandaa na kama ameita kwa jina la Harmonize Iftar. Watu wengi sana ambao walijitokeza kama ambavyo nimekujuza, wakiwepo viongozi mbalimbali wa serikali, lakini watu ambao wanashirikiana naye katika tasnia. Na kiukweli kwa upande wa watu wengine walivyoiona wanasema ilifana, ila kuna watu wengine ambao wao wametoa comment tofauti tofauti na kusema kwamba ilienda kinyume na maadili ya dini ya Kiislamu. Sasa sijajua kwa upande wako comment yako itasimamia wapi, lakini kwa kilichoonekana kama ambavyo unafahamu pia Harmonize ameachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Never Give Up, aliweza kuperform. Umeona eh? Sasa watu wengi wanajaji wanasema kwamba ile ilikuwa ni iftar, kwa nini ameenda kuperform wimbo wake wa Bongo Flava nini na nini na nini? Watu walitarajia zitapigwa kaswida kama ambavyo zilikuwa zikipigwa kaswida pia, labda watu watakuwa tofauti waweze kutufuturu na namna ambavyo watu wengine walikaa mchanganyiko. Unafahamu katika imani ya dini ya Kiislamu watu huwa wachanganyikani, wanaume wanakaa kivyao, wanawake wanakaa kivyao, na ilikuwa ni iftari. Basi watu walitarajia kuona wanaume wangeweza kufuturu pamoja na wanawake wangeweza kufuturu pamoja. Ule mchanganyiko, mara hapa amekaa wanaume, hapa amekaa wanawake, ni kitu ambayo watu waliisema sana pia. Lakini dosari nyingine ambapo watu wameitia neno ni kwenye upande wa mavazi. Harmonize ndiye aliyekuwa mwandazi wa shughuli ile, yeye ndiye aliyeandaa, ndiye aliyeitengeneza na ndiye aliyekuja na ile wazo la kusema kwamba nitengeneze Harmonize Iftar na kuweza kualika watu. Lakini yeye alikuja amevaa suti ukumbini, aliingia ukumbini amevaa suti, kitendo ambacho watu wamekijaji sana na kusema kwamba si vazi ambalo alistahili kulivaa. And you know that kwamba kanzu ni vazi la heshima sana katika muumini wa dini ya Kiislam, ni vazi ambalo huwa linampendeza sana na ni vazi ambalo anaweza kaenda nalo sehemu kama hiyo katika iftar, msikitini na sehemu zingine. Ingawa si kwamba ni vazi ambalo lipo kwa ajili ya Muislamu peke yake, ni vazi ambalo wanavaa watu wote. Lakini katika hafla kama ile kuna hata baadhi ya Wakristo kama kina Country Boy na watu wengine tofauti tofauti waliweza kudress kanzu. Kwa nini yeye ambaye ndio mwenye hafla aliweza kuvaa vile, kitu ambacho watu wamesema si kizuri. Watu walitarajia watamuona Harmonize ameingia na kanzu yake, ameingia vizuri, amependeza, amepiga mkongojo wake, amepiga kiremba, lakini aliingia amevaa ile suti yake ya pinki, amepiga na kitai chake cheusi, ambacho kitu alisema no, si kitu kizuri. Bado pia watu wanajaji kwa upande wa mabodyguards na kusema kwamba aliongozana na mabodyguard wengi sijui nini na nini, kitu ambacho tena watu wamekitia dosari. Lakini pointi nyingine imekuja kwa upande wa Diamond Platnumz. Kiukweli alipendeza katika hapo, mimi nampongeza, alivaa vizuri sana, alifunga na remba lake. Lakini judgment pia imekuja kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kuperform ule wimbo wake wa nani wa Inama ambao amemshirikisha Fally Ipupa, sehemu kama ile haikustahili pia kwa mujibu wa watu namna ambavyo wanasema, na ndio maana nimeleta hapa ili wewe utuambie kwa upande wako unalionaje hili. Mimi sitakuwa na comment katika hili, tunatarajia comment yako itaweza kusimama na tutaweza kuiona kwa upande wako. Watu wengine wanasema pia kwa upande wa Diamond Platnumz hakufanya fair namna ambavyo alifanya ile wimbo una kama vile una watu kucheza kukatika, na sehemu kama ile ya iftari watu watakiwa kuombeana dua, kuelezana mambo mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini yeye alienda pale akaanza kuperform wimbo wake sijui tamba nyoso sijui nini na nini, kitendo ambacho kiliwasababisha watu wanawake wasimame waanze kutikisa maungo yao, kitu ambacho kimeonekana si kizuri pia.
Katika hafla ile, namna ambavyo watu wameendelea kuitia dosari. Lakini turudi katika ukaaji. Mama yake na Diamond Platnumz, watu walitarajia angechanganyikana wanawake wenzie, lakini alikaa pale mbele na mume wake. Mara Harmonize alivyopiga ule wimbo akasimama akaenda kumkumbatia kule kucheza naye, kitendo ambacho watu pia wameendelea kukitia dosari na kusema haikustahili kufanya vile, kwa sababu ilikuwa ni iftari, ni shughuli ya dini, ni shughuli ya kujumuika pamoja na watu aina tofauti tofauti, kufurahi, kufuturu pamoja, lakini si shughuli ya kwenda kukumbatiana pale mbele, kuimba nyimbo ambazo bado haziingii katika misingi ya dini ya Kiislamu kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakijaji. Lakini dosari nyingine ambavyo watu wameweza kuisema, watu walitarajia imeandaliwa iftar, basi hata mavazi ya watu tofauti tofauti yangeenda vile. Katika kadi labda pale wangeandika fulani na fulani katika wanawake mje mmevaa mavazi tofauti tofauti, lakini kuna watu wameonyesha mawigi yao pale kama kina Amber Lulu wameonekana vile. Kuna baadhi ya watu wamevaa nguo ambazo zimeonyesha maungo yao, hawakuvaa stara. Bado pia swala kama hilo limetiwa dosari. Lakini kwa upande mwingine ambapo watu walitarajia itakuwa ni iftari, wawaone watu wasiojiweza, wawaone mayatima, wawaone maskini, wawaone wajane, lakini watu walionekana pale ni stars, ni celebrities kutoka nchini Tanzania, labda na watu wengine rafiki zake wa karibu. Lakini pia tulimuona mama yake na Harmonize, tumewaona viongozi mbalimbali wa serikali, lakini watu wanasema hawajaonekana watu ambao wana uhitaji kama ambavyo mfungo unasema tufuturishe wasiojiweza, tuwape sadaka wasiojiweza, lakini tunaendelea kumpa mwenye alichonacho, hatumpi mwenye uhitaji, kitu ambacho kimeonekana pia ni dosari. Sasa sijajua kwa upande wako swala kama hili unaliona vipi, lakini kumekuwa kuna comment tofauti tofauti kulingana na ile hafla ambayo alifanya Harmonize siku ya jana ya iftar. Kila mtu ameweza kuitia dosari, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamempongeza. Dada wa taifa Mange Kimambi, yeye pia aliweza kutoa comment yake. And you know that kwamba Mange Kimambi ni Muislam na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amekuwa akifunga miaka yote, na mara nyingi hata zile dramatize zake huwa anaziacha, hata yale ambayo huwa anayafanya. Tumezoea Mange ni mtu ambaye ni dakika mbili mbele atakuchamba, atafanya nini, atatuletea umbea, atafanya nini, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni misingi ambayo huwa amejiwekea na kuweza kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara nyingi sana hata mambo yake huwa anayaacha. Actually kama unakumbuka hata katika issue za mengi tulikuwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema naombeni mniache kwanza nifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimaliza tutaendelea kusema vitu vingine. Na hata katika issue ya Gwajima alidodosa kidogo tu akasema nipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wacha tuache hizi mambo zingine, dunia tuko nayo miezi 11, huu mwezi mmoja kwa nini tusiweze kumheshimu Mwenyezi Mungu kama ambavyo tunapaswa tumheshimu? Lakini katika mwezi huu tuwe wa kweli wa kumcha Mwenyezi Mungu. Mange kupitia Instagram page yake aliweza kama kuwapa ushauri WCB na akaposti kuna ile video ambayo Diamond Platnumz alikuwa akionekana anacheza wa pale, anasema sijui tamba nyoso sijui nini na nini, alafu Mange akaandika kwamba kama dada tu nawaambia mmekosea sana tena kwenye futari, akaka vile emoji vya kulia kama vile ameumia, alafu akasema Allah wasamehe. So kila mtu ameleta comment yake katika ile posti ya Mange Kimambi na posti zingine ambazo zilikuwa zikimkosoa Harmonize na timu yake nzima WCB, kile ambacho wamekifanya kwenda kuperform pale nyimbo zao sehemu kama ile ilitarajiwa ni sehemu ambayo wasingefanya vitu kama vile, kwa mujibu wa watu ambavyo wanasema. Sasa nikupitishe katika baadhi ya comments watu ambao wamekuwa wakicomment, alafu wewe pia unaweza kuwa na comment yako katika hili. Kuna mtu mmoja alicomment akasema astaghfirullah, aibu ni kwamba Waislamu ndio wanaongoza kwa dhambi ya kuposti vitu vya aibu kwenye peji zao na kufanya matendo yanayomkera Allah, na wao ndio mifano. Kuna mtu mwingine alicomment akasema subhanallah ya Rabi, tupe mwisho mwema ya Rabi, toba kabla ya mauti ya Rabi, maghfira kabla ya mauti ya Rabi, shahada kabla ya mauti ya Rabi, tupe mwisho mwema ya Rabi, sio kwa kitu kama hicho alichokifanya. Kuna mtu mwingine alicomment akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msiba mkubwa sana huu jamani, Allah tuhifadhi na vizazi vyetu, viongozi wa dini mpo wapi? Mwingine alicomment akasema kwamba eti ni iftari hiyo, ma live band juu kweli jamani, afu wote wanaoimba ni watoto wa Kiislamu, yaani ibada muhimu kama hii mmegeuza kuwa tamasha, Allah waokoe. Kuna mtu mwingine alicomment akasema yani dada Mange, nilikuwa nakuwazia, hujaona hii klipu, kwa kweli it is nonsense wallahi. Hivi hawa wanajua maana ya Ramadhan au wanaona sifa kila mtu kusema kwamba amefuturisha bogus? Kuna mtu mwingine alicomment akasema Ramadhan na mziki sijawahi ona. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema ustaa unawalemea sana, aswa yule aliyevaa suti ya pinki kama mwekezaji wa timu ya Lipuli. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema astaghfirullah, nini hiki da, funga za sasa ni mtihani wallahi, usiyepata mwaliko bora usherehekee na umlilie Mola wako. Kuna mtu mwingine alicomment akasema vijana wapumbavu sana hawa, na kukaa na mashehe humo ndani wanacheza, this is too much. Kuna mtu mwingine alicomment akasema yaani mimi mwenyewe sijapenda. Mwingine alicomment akasema kwa nini unasema wamekosea sana? Yeye alikuwa kama vile anamhoji Mange. Lakini kuna mtu mwingine alicomment Comment akasema hivi, kuwa msanii ni kuwa above the Allah, hapo ni sawa na kutapika kisha unakula tena matapishi yako, hakuna ibada tena hapo. Sijui wasanii wa bongo tunakosea wapi. Lakini mtu mwingine alicomment akasema du, nilijua futari iliyosemwa Harmonize angekuwepo na watu wa chini kama watoto yatima, kumbe yeye na mastaa wenzake. Sasa ina maana gani hiyo? Da, mengi atakumbuka kwa sana, kwani hakupenda kujikuza. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema yaani bora wangemwacha Lavalava aimbe wimbo wa Ramadhan. Mwingine alicomment akasema tunaichambua. So comment zilikuwa hivyo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akitoa comment yake kwa upande mwingine, lakini kuna baadhi ya watu ambao walisema ipo namna ya watu kuweza kujifunza, kama ambavyo wajifunze kwa watu ambao wanafanya vitu kwa kuangalia ni mwezi unataka nini, wanastahili kufuturishwa watu gani. Na wengine akasema mbali zaidi waweze kukaa na mashehe wawafundishe katika iftari wanatakiwa kufanya vitu kama vitu gani. Kwa hiyo sijajua hiyo comment yako itaenda vipi, lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba waige mifano kama kina Mbwana Samatta, kina Alikiba wamewahi kufanya hivyo na wanafanya sherehe ambazo zinakuwa zipo katika misingi ya dini ya Kiislam, kina watu tofauti tofauti waliokuwa wakitajwa, lakini sijajua kwamba ni kwamba wamekosea kiasi gani, ila wewe unaweza kuwa una comment yako katika hili. Ni dosari kubwa imekuja ni kwa upande wa mavazi, upande wa kutumbuiza nyimbo zao pale sehemu ya iftar, kufuturisha watu ambao wanajiweza, watu wakubwa, watu ambao hawana uhitaji, walitakiwa kufuturisha watu ambao wanahitaji kama mayatima, masikini, wajane and stuff like that. Sijajua kwa upande wako comment yako inasimamia wapi. Karibu tupe comment yako, karibu tupe mawazo yako. Na imani wanapita huku, kuna lile ambalo wataliona kama itakuwa ni sahihi wataweza kulichukua, na lile ambalo wataona ni la kuacha wataweza kuliacha. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu.
Hodari wa mapenzi, mimi hodari, hodari wa mapenzi, sema hamo hodari, hodari wa mapenzi. Everybody, mimi hodari, Chibu hodari, Rei hodari. All right. No, no, no.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.